Ya hali ya hewa imetoa mwongozo kwamba taifa litapokea kiwango cha juu cha mvua ya masika kote nchini kuanzia mwezi wa Machi hadi Juni kote kote nchini. Miongoni mwa sekta ambazo zitafaidi na mvua kubwa ya masika kushinda mvua ya miaka mingine yote ni wakulima ambao, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Lois Wangoi, tayari wameanza kupania mazuri shambani wanapojiandaa kupanda msimu huu.
Kulingana na idara ya hali ya hewa, mvua ya masika msimu huu itaongezeka kwa kiasi kisicho cha kawaida, huku maeneo ya magharibi, katikati mwa nchi na baadhi ya maeneo ya bonde la Ufa yakiongoza. Na hata ingawa maeneo ya pwani yanavuta mkia katika orodha hiyo, bado yatapokea mvua nyingi ya masika kuwahi kushuhudiwa pwani.
Vyakula vitakuwa mingi, tutapanda chakula kila aina, maharagwe, mahindi, viazi, itatusaidia kwa njia yote. Mvua ikuwe mingi sio mbaya, sio mbaya hapa kwetu.
Eneo la Moiben, kaunti ya Uasin Gishu ni mashuhuri kwa ukulima, na kufuatia utabiri wa mvua kubwa ya masika, baadhi ya wakulima wanasema wataongeza ekari na mimea zaidi shambani.
Nilikuwa napanda eka 3, sababu nimesikia kwamba kuna mvua nakuja, nitaongeza nusu eka zaidi.
Kutabiriwa kwa kuongezeka kwa mvua ya masika kumepokelewa vyema na wakulima wa maziwa, wakisema mvua hiyo itaongeza lishe na maji kwa mifugo, hivyo basi kuongezeka kwa maziwa.
Ndio itakuwa baraka kwetu. Lakini shida ni bei ya maziwa, kwa sababu sasa tunauza maziwa 3 per lita ambayo iko chini sana.
Ongezeko la mvua ya masika msimu huu wa upanzi bila shaka kunaashiria ongezeko la mazao shambani. Wakulima wanasema taifa litaweza kuondoa aibu ya njaa na kiu nchini, kwani mvua hiyo itanawirisha mazao shambani.
Mvua ikiendelea kunyesha itazalishia ngano, mahindi na mboga, ili watu washibe ndio aendelee na kazi, apate nguvu ya kupata ingine.
Hata hivyo, serikali imetakiwa kuwa macho kwa athari ambazo zinaweza tokana na mvua kubwa. Lois Wangoi, NTV, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Turejee Baringo.